Tutalinda hata kama mguu itakuwa inalala ndani ya nyumba, mkono itakuwa inalala nje ya nyumba na mawe tatu ndano. Hii ndio serikali yenye mimi sijawahi ona. Alafu mtu mwingine asema ati Natembeya anafaa kuwa president Kenya, ati Wakikuyu watasupport Natembeya. Mimi nataka kuambia Waluhya, msiwahi kubali uongo ya hawa watu. Hawa Wakikuyu si ati watakagi kabila gani? Hawa watu wataki Wajaluo na Waluhya. Kwa sababu gani? Hawa watu wanadanganya Waluhya ati sahii watapigia Waluhya tunawapenda. Anawapenda na 2022 kuna Waluhya wenye walisimama na UDA. Si UDA ilikuwa party yao? Kuna Mluhya mwenye alipita na UDA hapa, hata hapa Nairobi, hata hapa Kenya. Lakini hao Waluhya Wakikuyu wanawadanganya ati Wajaluo wataki. Na Mluhya alisimama na ODM. Nairobi peke yake tuko na MCA 12 Waluhya wenye walipita na ODM. Tuko na wabunge. Ukina Tim Wanyonyi wako hapo Waluhya. Mpaka Tim amewacha chama yenye uko boma yao yenye inaitwa Ford Kenya. Hajatrace mpaka ndugu yake akasimama na ODM yetu na tukampea kura. Kwa hiyo mimi nataka kuambia Waluhya, hii mambo ya kudanganywa na Wakikuyu ati simameni tutawapea kura. My friend, Natembeya sasa amesimama na mimi nashukuru Natembeya sana. Kwa sababu Natembeya pia saa jua ukora ya Wakikuyu. Natembeya sasa tusha grab. Natembeya amesimama president na hajawahi sema Ruto must go. Hakuna mahali amewahi tusi Raila Tumugoroki. Natembeya ni mtu wetu. Natembeya ni mtu wetu. Kwa sababu gani? Natembeya kwa juu ya gari na campaign na wenye wamemzunguka madai wa Raila Amolo Odinga. Madai wa Raila Amolo Odinga ndio wamemzunguka. Kama ule mtu wa bangi anaitwa nani? Wajackoyah. Wajackoyah ndiye amekaa naye kwa gari. Na Wajackoyah asubuhi anakunywa chai kwa nyumba ya Raila. Lunch anakula kwa nani? Kwa nani? Kwa nani? Kwa Oburu Odinga. Sapa anarudi kwa Raila. Huyo ndio mtu ambaye anakaa anatembea kwa gari. Natembeya wewe ni mwerevu sana. Wewe simama 2027 tukiona Wakikuyu anataka kupea kura, tutatoa Raila kuja kuwa deputy wako. Ndio wakutoroka wakuja wapige Ruto. Wapige serikali yetu. Hey. Sisi tulishasema hii Kenya ile kabila najua kudili nayo sahi kisiasa ni Kikuyu. Itafika 2027 tutaona ni watu wangapi wa kwa debe. Kama ni Ruto atakuwa kwa debe, juu sasa wataki Ruto, juu amesimama na Raila. Wataleta mtu wao. Wataleta Matiang'i ama Natembeya. Ikifika 3 days to election, ikifika 2 days to election, huyo Matiang'i mwenye wamesimamisha anatoka tu hapa na gari anaenda pale Gikomba. Anawaambia mimi nilikuwa president, hizi nguo za maiti zote nitachoma. Watakimbia wote waende wapigie nani? Ruto. Na tukiona wamesimamisha Natembeya, tunatoa Raila anaenda kuwa deputy Natembeya. Juu tunajua Wakikuyu hawataki Raila. Kwa hivyo mahali mnaenda, option itakuwa mbili hii Kenya. Is either upigie Ruto ama upigie Raila. Shetani itakuwa mbili. So uchague shetani mzuri mwenye unaona. Lakini kwa sahii mimi nishazoea Ruto. Mimi nishazoea Ruto. Sahii hata Ruto anifanyie nini? Sahii hata mtu anipee 1 trillion. Yenzi iko na zero ngapi? Mimi niko nyuma ya Ruto. Mimi niko nyuma ya Ruto na siwezi hama hapo. Kwa sababu mtu mwenye sahi, umejua si Wajaluo tulikuanga wajinga kwa siasa. Si tulikuanga president akichaguliwa, si tunatembea hapa na mwiko na masufuria. Huyu Rigathi Gachagua, huyu Pepe Kalle Mbuta Lukanzu ndiye alinichanua. Huyu Pepe Kalle ndiye alinichanua. Huyu Awilo Longomba huyu. Huyu ndiye alinichanua akaniambia serikali iko na shares. Na mimi nikapewa share yangu. Tena unataka kuniona kwa barabara? Na Pepe Kalle alishanichanua. Mbuta Lukanzu alinichanua. Awilo Longomba. My friend, mimi nataka niwaambie, mimi kama Mjaluo, share zangu nishapewa. Mimi sahii stima inawaka mpaka ndani ya maharagwe huko Siaya. Na pesa ya Mkikuyu mimi ndo nahesabu. Miraa ikiingia Nairobi, pesa ishaingia Homa Bay. Sahii mimi naambia Mjaluo, kama huna kazi Nairobi, kama ulifanya course mbaya na ya sales and marketing, sijui business management na baba yako hana biashara, go back to school. Somea course ingine ya accountant, enda Homa Bay. Unahesabu 1 million 10,000 yako. By saa 7 umefunga kazi unaenda home. Ama urudi kwa shule usomee kazi ya electrical.
Bora tu ujue tu ugatho waya, bora ujue kufunga waya. 1 million iko hapo, wewe unarudi home. Si sahi serikali washatutengenezea kazi. Wenye wana kazi sahi ni wakuu sahi wameanza kuwa masoja hapa tao. Ile kazi yao pia ya kuuza dawa ya mende, sumu ya panya, wametangaza mpaka wamechoka. Siku hizi wanasema ati kutangaza ni bure, kuuliza ni bure, kujibiwa ni bure, kuenda dawa ndio pesa. Hiyo kazi pia nishachukua mimi, ndio business community. Sasa nini nataka? Mimi ndio kwa serikali baba rubampa.